Yangu naombea wale wote ambao ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu awajalie shifaa, wanaona mitihani mbalimbali, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika mitihani. Wale ambao wametutangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu awasamehee madhambi, awarehemu daima. Popote pale ulipo, karibu sana msikilizaji, saa 4:15, Jumatatu njema. Wale ambao wamefunga siku ya leo, Mwenyezi Mungu awatakabalie somo zenu, akubalie dua zenu. Tuko pamoja mpaka mwendo wa saa 5. Kipindi hewani, kipindi cha Women's Corner. Niko peke yangu vile vile siku ya leo itakapotimu saa 5 utakuwa unapokea muktasari wa habari kwa lugha ya Kimombo. Msikilizaji, kama ilivyo ada yangu, huwa tunatoa mada, alafu katika ile mada pia napenda sana kupata maoni yako ama mchango wako. Leo mada ya leo sijui nitasema ni mada inayochekesha ama tutasemaje? Msikilizaji, mada ya leo ni kuhusiana na shekhe ambaye ana wake wawili. Shekhe ambaye ana wake wawili, baadaye akakuja akakutana na mwanamke ambaye tutamwita Hawara kwa sababu hajamuoa. Wakakuja wakatongozana, akamtongoza yule mwanamke, akamtongoza yule mwanamke mpaka yule mwanamke akaingia box. Alafu kisha akakuja akapanga wake wake wawili, kapanga mke wa kwanza, kapanga mke wa pili, kuambia kwamba amepata kazi ya kusomeana rukia wapi? Makueni. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ambayo anaifanya. Kamwambia mke wa kwanza amepata kazi ya kusomeana rukia vile vile, kwa sababu pasitokee matatizo. Akamwambia pia mke wa pili kuwa amepata kazi ya kusomeana rukia. Kumbe amepanga aende Nairobi lodging. Wakakutana na yule mwanamke lodging Nairobi kufanya shughuli zao. Hawa watu watatu ambaye ni mke wa kwanza, mke wa pili pamoja na mume wao, kumbuka wanaishi Machakos. Akakutana mwanaume akakutana na huyu mwanamke ambaye ni hawara wake, wakakutana wapi? Wakakutana Nairobi lodging. Na katika kufanya zile shughuli zao, msikilizaji, yule mwanamke akamkaba koo. Manake yule mwanamke alikuwa anapandisha ruhani. Kamkaba koo yule mwanamume, akamkaba koo mpaka karibu amuue. Mwanamume akaamua, wacha nijiokoe. Akaanza kupiga nduru. Watu ambao walimsaidia ni wale ambao wako pale chini katika lodging, wale wasimamizi wa lodging. Wakasikia nduru, wakakimbia pale juu kuangalia ni nini ambacho kinaendelea. Wakapata yule mwanamume ameshikwa koo na yule mwanamke mpaka ikabidi yule mwanamume aitishe usaidizi. Na tukumbuke kuwa huyu mwanamke wake wa kwanza, mke wake wa kwanza huyu shekhe, ni mtu ambaye pia ameshika dini na pia yeye anafanya masala ya kusomeana rukia. Kamwambia mpigie mke wangu wa kwanza, akapeana simu na pia akapeana nambari ya simu pamoja na jina yake. Akapigiwa simu yule mke wa kwanza akaja, na kukuja hajakuja peke yake. Na yeye pia akamtafuta mke wa pili, wakakuja pamoja. Lakini tukumbuke kwamba walishangaa ni kwa nini simu inatoka kwa lodging ilhali mume alisema kwamba anakwenda wapi? Kazi ya kusomea na rukia wapi? Makueni. Wakafanya shughuli zao, wakafika wapi? Wakafika Nairobi lodging. Kisha pale kwenye lodging mwanamke akafanya nini? Akasoma, akasomea yule mwanamke mpaka akakuwa sawa. Wakashangaa, alipokuwa sawa wakashangaa, wakamuuliza ni nini mbaya. Wakapatana pale wote, msikilizaji. Hawa wanawake wawili, kumbuka ni mke wa kwanza, mke wa pili pamoja na huyo hawara ambaye nusura amuue huyu mwanamume. Sasa hawa wanawake wawili wanauliza watafanya nini, hatua gani ambao wanafaa kuchukua.
Msikilizaji, kumbuka huyu ni shekhe ambaye ako na mke wa kwanza, ako na mke wa pili. Alipatana na mwanamke ambaye alimtongoza mpaka wakakubaliana, lakini kule kukutana akaibadilisha sasa, akasema ni kazi ambayo amepata ya kusomeana rukia. Wapi? Makueni. Kumbuka hao ni watu ambao wanaishi Machakos. Akamtongoza yule mwanamke, msikilizaji, mpaka wakakutana wapi? Wakakutana Nairobi lodging, katika vyumba vya kukodisha lodging Nairobi. Tukumbuke alikuwa amewaambia wanawake wake kwamba atakwenda kufanya kazi ya kusomeana rukia Makueni. Yule mwanamke kwa bahati mbaya, na kwa sababu pia Mwenyezi Mungu akitaka kukumbua basi anafanya jambo fulani litokee. Yule mwanamke akapandisha ruhani, akamshika yule mwanamume koo alipokuwa katika shughuli zao, akamshika yule mwanamume koo mpaka karibu amuue. Mwanamume akaona hapa atauliwa, wacha nipige nduru. Akapiga nduru na ile nduru ikasikika na watu wote ambao walikuwa pale katika ile chumba cha kukodisha. Wakaamua kupanda juu wajue ni nini ambacho kinaendelea. Wakapanda juu, akapata kweli yule mwanamke alikuwa amemshika shekhe wa watu, akamshika koo mpaka karibu amuue. Wakajaribu kumwokoa, lakini wapi. Ikabidi nini, wampigie, akaitisha usaidizi, akasema tafadhali mpigieni mke wangu. Akapeana namba na pia akapeana mpaka na jina. Akapigiwa simu akaambiwa kuja mahali fulani fulani, na simu ilikuwa inatoka Nairobi lodging. Yeye hakutaka kwenda peke yake kwa sababu waliambiwa kujeni, mume yuko hapa na anawahitaji. Akaamua hawezi kwenda peke yake, akaamua kumtafuta mke wa pili pia. Wakakutana wote lodging Nairobi. Na tukumbuke kwamba huyu mwanamke pia ambaye alikuwa ni hawara alikuwa anajulikana wakati ambapo walikutana wote pale, kumbe ni mwanamke ambaye pia alikuwa anajulikana, manake wale wanawake walikuwa wanamjua, manake pia naye alikuwa anaishi Machakos. Msikilizaji, kisa ambacho kimetokea cha kusikitisha, cha aibu, lakini ni swali ambalo nataka kuliweka wazi. Hawa wanawake wawili ambaye ni mke wake wa kwanza, mke wa pili, na inaonekana wako na ushirika, wana mashirikiano na wanaelewana, wakaamua wacha twende tumwangalie mume wetu amepatikana na jambo gani. Kwenda pale wanamkuta na huyu mwanamke, na huyu ni mwanamume ambaye amesema kwamba anaenda kufanya kazi ya kusomeana rukia. Wapi? Makueni. Sasa hawa wanawake wawili, mke wa kwanza, mke wa pili, wanatakiwa kufanya nini katika hali kama hii, msikilizaji? 0727444454, 0738648881, 0727444454, 0738648881. Kumbuka huyu ni kiongozi wa dini ambaye ni shekhe wake wawili, mke wa kwanza, mke wa pili. Amepatikana katika hali kama hii, amemtongoza mwanamke. Yule mwanamke akaingia kwenye boksi yake, manake alimtongoza kwa muda mrefu. Kisha alipotaka kukutana naye akapanga, wacha nipange jambo, nipange story, niambie mke wangu wa kwanza kwamba nimepata kazi ya kusomeana rukia Makueni. Alright? Na kwa vile hakutaka matatizo yatokee, akaona akimwambia mke wa kwanza asimwambie mke wa pili itakuwa ni matatizo. Akamwambia mke wa kwanza na pia akakuja akamwambia mke wa pili. Kumbe hii shughuli yote, hii mpango yote ilikuwa ni ya kukutana na huyu mwanamke ambaye hajamuoa, ni hawara wake. Wakakutana Nairobi. Kumbuka wanaishi Machakos, na kazi ambayo alikuwa anasema anaenda kusomeana rukia Ni kazi ambayo inafanyika Makueni. Wakakutana wapi? Nairobi, kwenye lodging. Na kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka kuumbua kitu fulani, na kama wewe umekuwa ni mtu ambaye si mtu ambaye una nia nzuri na watu, Mwenyezi Mungu kuna siku moja atakuja kukumbua. Hasa yule mwanamume akakuja akakutana na yule mwanamke, na yule mwanamke kwa bahati mbaya alikuwa ni mwanamke ambaye anapandisha ruhani. Kamshika koo. Kamshika koo mpaka mwanamume akapiga nduru. Ile nduru kupiga, watu wa lodging, wasimamizi wa lodging, wale watu wote ambao wako pale chini wakasikia ile nduru, wakapanda juu taka kujua ni nini ambacho kinaendelea. Akapanda juu akapata mwanamke amemshika shekhe koo. Msikilizaji, hapo akaamua nisipoitisha usaidizi hapa nitakufa. Akaamua kupeana simu na kuwaita wake zake. Akamwita mke wa kwanza, lakini mke wa kwanza hakutaka kuja peke yake, akakuja na mke wa pili. Twende tuangalie mume wetu ni nini ambacho kimemkuta. Lakini walishangaa, manake mume wao aliwaambia kwamba anaenda kazi Makueni. Sasa inakuwaje simu inatoka lodging Nairobi? Wakaenda wakapatana lodging katika hali kama ile. Msikilizaji, hapo hapo kwenye ile lodging, msikilizaji, wanawake wakasema twende tumalizane hapa hapa, tumalizane hapa hapa, kwa sababu mwanamume aliulizwa ni nini hii? Hii ni nini? Umetuonyesha nini? Hii ni aibu gani? Mwanamume akaamua kusema nini? Twende tuzungumze nyumbani, twendeni tuzungumze nyumbani, kwa sababu ilikuwa ni jambo la aibu. Kila mtu yuko hapo katika ile room, watu wa ile chumba cha kukodisha, vile vile hawa wanawake wote watatu na huyo shekhe, wote walipatana pale. Akasema hii ni jambo la kuzungumziwa wapi? Nyumbani. Hakutaka kuzungumza pale pale, manake wanawake walisema kwamba tutazungumza papa hapa. Wewe ulituambia unaenda kazi Makueni, na kuwaje tunakutana kwenye lodging? Sasa hawa wanawake wawili wanauliza watafanyaje? 0727444454, 0738648881. It's a true story, imefanyika juzi. Kwa hivyo msikilizaji, ningependa sana maoni yako kabla niweze kutoa maoni yangu mwisho mwisho wa kipindi. 0727444454, 0738648881. Ukipenda nitumie ujumbe wako kupitia 0738648881. Unasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hao wake za Sheikh wamhurumie na kumsamehe mume wao. Sisi wanadamu tumeumbwa na mitihani. Alright, asante sana. Hujanieleza jina lako, shukran sana. 0727444454, 0738648881, 0738648881. IQRA FM, hello.
Wewe
Karibu sana Abu Huraira Githua.
ya mchana.
Naam.
Sasa huyu msheke kwanza ajue siku yake imefika, siku 40 yake imefika,
Imefika.
kwa hivyo hana bahati.
Naam.
Na sasa aombe msamaha na asirudi kurudia kitendo kama hiyo, manake sasa anaibisha Uislamu. Hili angeonekana pahali ingine, lakini sasa pahali anapatikana na ako na wanawake wawili,
Ndio.
tunaona sasa yeye amekuwa na joto zaidi kuliko kupindukia,
Aha.
hatosheki na hawa wanawake wawili. Kwa hivyo waombe msamaha Aombe Mungu sana asirudie hiyo tabia, manake anaaibisha Uislamu,
Ndio.
na hata sisi tumuombee
Aha.
ili abadilike, na hawa wanawake wake
Aha.
pia wamsamehe
Ndio.
na waendelee kumuombea zaidi. Salamu alaikum.
Mhm. Asante sana Abu Huraira Gidhua kutoka Kiambu. Shukran sana kwa maoni yako. Iqra FM, hello. Iqra FM, hello. Iqra FM, hello.
Allah Ikra.
Iqra FM, hello.
Naisikia.
Tafadhali paza sauti yako, sikusikii kabisa.
Naitwa George.
Haya, ndugu yetu, tafuta mahali ambapo tunakusikia vizuri ili tupate kukuelewa. Unasema asalamu alaikum Musa Kitengela, hawa wake za Sheikh wamhurumie na kumsamehe mume wao. Sisi wanadamu tumeumbwa mtihani, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakufurahia hii tabia akamuumbua Sheikh. Allah atuongoze. Iqra FM, hello.
Rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nafasi kutoka Kikuyu.
Karibu sana.
Vipi hali yako?
Nashukuru sana. Vipi hali yako?
Na mimi mzima, nashukuru kwa mada hii ya leo.
Asante sana.
Wallahi hiki kisa kinasikitisha sana, haswa kwa si wanaume ambaye wenye kazi ya kabla hawezi kujua utaitwa saa ngapi kwa kazi yako ya hapa na pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kwa wanaume afadhali tuheshimu tu wake wetu wa kwanza, na hiyo itakuwa vyema sana.
Mhm. Ndio.
Sasa unafanya jambo chini ya maji, lakini wakati imetokelezea juu nashindwa la kuongea.
Ndio. Ndio.
Sasa huu bwana, naona sasa hapa hata mambo ya kuongelea nyumbani hapa hakuna vile utaongea, ni kuomba tu msamaha,
Mhm. Ndio.
na akisamehewa arudi kwa Mwenyezi Mungu, atubu, aombe msamaha na kisha asirudie tena hayo. Maoni yangu ni hayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kumbuka huyu Sheikh alitaka mazungumzo yafanywe nyumbani, lakini wale wanawake walisisitiza. Ulituambia kwamba unaenda Makueni kufanya kazi ya kusomeana rukia. Tumeitwa hapa Nairobi Lodging. Hapa hapa ndo mazungumzo yatafanyika na yataishia hapa hapa. 0727444454 0738648881. Iqra FM, hello.
Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ramadhani Mufati huyu wa Embakasi.
Karibu sana.
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na pia katika hiyo kipindi umeleta nzuri na ni mawaidha mazuri kwa sababu inasaidia watu kuweza kurekebisha njia zao za tabia zao.
Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hiyo kenye mimi naweza kusema hapa ni kwamba kitu kinatakikana inatakikana uwazi, yani kama ukweli ndio kitu ilikosekana hapa ni ukweli, na ukweli inatakikana ikwe.
Naam.
Unapokuwa na mchumba wako mama bibi yako katika nyumba, inatakikana ukuwe mkweli kwa kila jambo mnapoambiana.
Mhm. Mhm.
Jambo lolote linapotokea, mwanaume ukilielezea eleza na ukweli kwa huyo bibi yako, na mwanamke na pia anastahili aseme ukweli. Hiyo kitu kinatakikana hapo kiwe ni ukweli na uwazi, sio kudanganyana.
Mhm.
Ukija unasema hili baadaye likipatikana ni la uongo, itakuwa ni picha mbaya katika familia. Kwa hiyo mimi kenye naweza kusema hapo kwamba ukweli uwepo hapo na wamche Mwenyezi Mungu ndio wapate kusimama katika njia ya kikweli.
Mhm.
Shukrani sana.
Asante sana, shukran sana Ramadhan Moffat, shukran sana kwa ujumbe wako. Haya, kuna mtu anasema hiyo imenipita sijafahamu vizuri. Nitapata tu kuirudia kwa manufaa ya wale ambao ndo wanafungulia redio wanapata tumeendelea. Msikilizaji, kuna huu shekhe ambaye ana wanawake wawili, mke wa kwanza, mke wa pili. Akaja akakutana na mwanamke ambaye alimtongoza, akamtongoza, akamtongoza kwa muda mpaka yule mwanamke wakakubaliana, akaingia box ya huu shekhe.
Kumbuka huu ni hawara, manake hajamuoa. Kisha kwa sababu anataka kupanga jinsi ya kuweza kukutana na huyu mwanamke ambaye ni hawara wake, basi akaamua kutunga story. Katunga story akasema kwamba mimi nimepata kazi, akamwambia mke wake wa kwanza, nimepata kazi ya kusomeana rukia wapi? Makueni. Kumbuka huyu shekhe anaishi na wanawake wote wawili, wanaishi Machakos. Okay? Sasa akasema kwamba mimi nimepata kazi ya kusomeana rukia Makueni. Kumbe huyu mwanamume wanapelekana na huyu mwanamke wapi? Lodging Nairobi. Baadaye akakuja akapigiwa simu, na kabla ya hayo, kabla apigiwe simu, kuna kitu ambacho kimetokea cha aibu, kimetokea pale Nairobi. Yule mwanamke kwa bahati mbaya alikuwa ni mtu ambaye anapandisha yale maruhani, kapandisha maruhani wakati ambapo alikuwa anafanya shughuli zao, kapandisha maruhani, akamshika koo shekhe wa watu, kamshika koo mpaka karibu amuue. Mwanamume akaamua kupiga nduru, manake angeendelea kunyamaza angekufia pale. Kapiga nduru, wale watu wote wa lodging ama chumba cha kukodisha cha wageni, watu wakapanda juu wote kuangalia ni nini ambacho kinaendelea. Wakakuja wakampata yule mwanamke kweli amemshika koo yule mwanamume shekhe. Wakajaribu kumsaidia lakini ikashindikana. Okay. Huyu shekhe akaamua, mimi nikiendelea kunyamaza hapa nitakufa jamani. Akapeana simu yake na akapeana na namba na plus jina ya mke wake wa kwanza. Akapigiwa simu, akaamua mume wako jamani yuko hapa Nairobi lodging fulani fulani, akapewa mpaka jina. Hasa mwanamke alijiuliza, vipi huyu napigiwa simu kutoka Nairobi na alisema anakwenda Makueni? Lakini akaamua acha mimi niende manake nimeitwa. Akaamua asiende peke yake, akamwambia mke wa pili, mume wetu amepatikana na jambo, twende sote wawili. Wakaandamana wakafika Nairobi kwenye ile lodging, kapata shekhe pamoja na huyo mwanamke. Yule mwanamke kwa sababu mwanamke wake wa kwanza ni mtu ambaye pia anajua masala ya kusomeana rukia, akasoma kidogo, yule mwanamke akatulia. At least shekhe akapata nafuu. Sasa ikawa ni vipi, mwanamke akajiuliza ni vipi. Lakini kumbuka pia huyu mwanamke ambaye ni hawara ni mwanamke ambaye alikuwa anajulikana na hawa wanawake wawili, manake wote wanaishi wapi? Wanaishi Machakos. Hasa hawa wanawake wakauliza, vipi wewe tunakukuta katika hali kama hii, ilhali ulituambia kwamba uko Makueni na unafanya kazi ya kusomea na rukia? Shekhe kwa hasira akasema, wacha twende tumalizane nyumbani. Hawa wanawake wakasisitiza lazima tumalizane hapa hapa Nairobi, manake hapa ndo tumeitwa na ulituambia unaenda Makueni, tutamalizana papa hapa. Sasa katika hali kama hii, msikilizaji, hawa wanawake wawili wanatakiwa kufanya nini? 07274454, 0738648881. Na ukumbuke kwamba muda ni mchache. Unapotupigia simu hakikisha unatumia muda mchache kabisa. 0727444454, 0738648881.
Fikra,
IQRA FM, hello.
Fikra,
Karibu tena Abu Huraira Githua.
ninasikia hapo ukisema
Naam.
ati huyo mwanamke alipatikana naye kwa rujini, alifanya yeye apandishe maruhani. Maruhani ni kufanya nini? Unajua Kiswahili ingine ninachanganya, manake
Naam.
inaweza ikaonekana ni kama ni kwanza, maruhani ni kufanya nini? Unajua ndio nijue.
Aha, all right. Haya, sawa sawa, nitapata kuelezea alafu utaelewa. Nafikiri wengi wanajua ruhani ni nini, lakini ni Hali ambayo inawakuta watu wengi, yaani mtu anapandisha mashetani yanapanda kichwani mpaka unaamua kufanya kitu ambacho yani akili yako haiko hapo. Sijui kama najua kuelezea maruhani, lakini nafikiri wengi tunaelewa maruhani ni kitu gani. Msikilizaji, yule mwanamke alipandisha na kisha akamshika shehe koo, na hapo akaamua mimi lazima nitatafuta usaidizi. IQRA FM, hello. IQRA FM, hello.
Hello, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana Mariam Wapangani.
Hali yako hivi ndandangu, umeamka salama?
Na niko salama kabisa. Hali yako vipi?
Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa na siku ya leo ya Rabbi.
Ndiyo, ndiyo.
Jamila,
Aha.
unajua kuna kitu kinaitwa maji. Ukichukua maji uweke kwa mtungi imemwagika, utachukua ile maji urudishe tena kwa mtungi?
Aha.
Hiyo maji huwezi kurudisha kwa mtungi tena kwa sababu ishamwagika, ishamwagika.
Mhm.
Mimi kwa maoni yangu, hawa wanawake kwanza ni wanawake wazuri sana na wako na imani, watafika huyu mtoto wa watu.
Mhm.
Hii ndiyo inaitwa takwa la
Mhm.
kila matafanya
Mhm.
matoyo hasira kwa roho yao,
Ha?
masamie mume wao kama ndio mume wao.
Aha.
Na yeye mwanaume unajua ni kazi hiyo, wamekutwa pale kwa lonyi, si mara ya kwanza na si mara ya pili.
Aha.
Ndio Mwenyezi Mungu amesema atamweka wazi, kwa sababu ametanganyana, kila amefanya makosa kutanganyana na jina ya Mwenyezi Mungu.
Ah.
Ninaenda kusomea watu rukia wakonje hii nini, kumbe anaenda kuvua viatu baadaye mwenyewe.
Ah. Aha.
Na yeye Mwenyezi Mungu akasema vile umeenda na jina langu kufanya matendo yako mbaya, na mimi kila kitu yote nitakuweka wazi kwa mabibi zako na watu wengine huko haina ndeni.
Aha. Mhm.
Kama fikiria pale lodging amechukuliwaje na Wakristo,
Mhm.
amekuwa aadhirishe watu aje Waislamu, watu waanze kusema kwani Waislamu wanakujanga lodging?
Naam.
Kae chini na wanawake wake masamuna na wanawake wao wasahau kama maji imetoka kwa mtungi ikamwagika, kwa sababu leo amekosea na wao watakosea kesho na wao wasamehe.
Mhm.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alright. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nasema samehewe, makosa hutokea. Aha. Haya, wacha nisome ujumbe hapa. Unasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hiyo ni tabia mbaya sana. Shekhe mzima. Janiambia jina lako. IQRA FM, hello.
Shukran sana, shukran sana Samira.
Naam, karibu.
Bismillah, thumma salatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammad alayhi salatu wassalam.
Mhm.
Salamu kwako umma wanaosikia wote wanaochangia, salamu ni kwao.
Mhm. Naam.
Mimi nafupisha kwanza, natahadharisha hii nasaha kwa umma kwa jumla, nasaha kwa wanaotumia jina ya dini kwa jumla.
Naam.
Chungeni sana hii dini, ana mwenyewe hii dini mwenyewe ghayur, yeye mwenye ana nguvu subhanahu wa ta'ala, naweza akakuacha kisha akaweka yeye wazi.
Mhm. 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 Naam. Mhm.
Angalia wenye kutumia jina ya dini kwa kudanganya watu, wenye kutumia kanzo na ndefu kwa kudanganya watu, kwa sababu ikidanganya mtu na dini mtu unadanganyika.
Mhm. Mhm.
Lakini mimi natahadharisha mwenye dini hii, dini ya Uislamu, dini ya Allah, si hata dini ya Muhammad. Mtume ni message alayhi salatu wassalam, ikitumia jina ya dini Mwenyezi Mungu anakufedhehesha. Chungeni sana hilo. Wingi wamefedheheka, wingi wameruka na akili, wingi sijui amekuwa katika hali gani, we utahuzunika sana. Baada alikuwa anajulikana ni sheikh, baada alikuwa anajulikana mhubiri ya dini, mwisho alidhalilika. Kwa hivyo chungeni sana hilo kwanza. Pili, mtu kama hii hafai kuita sheikh. Huyu ni sheitani, huyu ni mokora, huyu ni boroka, anatumia jina ya dini kudanganya watu. Hata hawa wanawake yake wanajuana. Sasa mokora na Samira, Utaomba nasiha gani?
Ndio.
Mkora yoyote hata akiomba nasiha gani kweli atapata? Mkora mtu amezoea tabia yake ndio hiyo, anayefanya ndio hivyo, yeye atakimwambia atasikia.
Hawezi.
Kwa hivyo wao ndio tajua vile watafanya. Shukran sana, Mwenyezi Mungu atuongoze. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana, shukran sana Sheikh wetu Abu Muhammad, asante sana kwa maoni yako. 0727444454, 0738648881, 0738648881. IQRA FM, hello.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana Abkul.
Salamu alaikum. Halo.
Karibu sana Abkul Senior Salat Hassan.
Halo. Halo Samira, unipata?
Nakupata vizuri sana, karibu sana.
Halo.
Haya, nafikiri hatupatani Senior Salat Hassan. Jaribu tena line 07274454, 0738648881, 0738648881. Haya, nisome ujumbe tena, unasema asalamu alaikum, napongeza kipindi. Mimi ingekuwa mimi ni hawa wanawake singesamehea. Huyu ni mwanamume ambaye tabia yake si nzuri. IQRA FM, hello.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana Abkul Senior Salat Hassan, natumai unanipata vizuri.
Mashaallah, shukran sana sana kupata vizuri.
Naam.
Wallahi jambo la kwanza ni jambo la kusikitisha,
Ndio.
lakini ni binadamu. Ya binadamu mambo yanakwanga, mambo sio dini imeamrisha, sio dini inafanya hivyo, si Uislamu inafanya hivyo, lakini mtu peke yake anaweza kuwa na makosa, mtu anaweza ghafilika.
Ndio. Ndio.
Wewe unasikia kuna makesi kadha wa kadha, hata waimamu yanatokea haya yako, na hata unasikia walimu wa madrasa, walimu wa madrasa tumepata kusikia wengi wanakosea watoto hawa, wanawabaka
Ndio. Aha. Ndio. Aha.
wako namna hivyo. Kulikuwa na kesi namna hivyo hata sehemu za sijui sehemu za Garissa huko,
Ndio, ndio.
mambo yanatokea, lakini matapeli wa uongo, mashehe wa uongo, jina la shekhe linachafuliwa na hawa watu kama hawa namna hivyo.
Ndio, ndio.
Unajua wewe ukiitwa jina la shekhe kwanza ni heshima kubwa na ni njia ya Mwenyezi Mungu.
Aha.
Hivyo mtu anatakikana aepuke na mambo kama hayo na mbala kama hayo yote, ingawaje ni binadamu. Kwa hivyo mimi langu nasema waongo namna hivi wa kusema wanatoa watu, wanasema watu ruqya. Kwanza ruqya yenyewe siku hizi unasikia, unaona watu wanaenda majumbani wanasomea, na ruqya haitakikani wawe pamoja peke yao.
Ndio.
Inatakikana kama ni mume awe hapo, kama ni ndugu awe hapo, asiwe mtu peke yake tu na mwanamke namna hivyo.
Ndio.
Kwa sababu kama mke sajiri mrembo anaweza tokezea fitna bala fulani. Kwa hivyo mambo kama haya yako, lakini Allah atustiri, Allah atuongoze. Tunaomba sana na mashehe kama hawa, mashehe kama hawa wanatakikana wapigwe wapi nini ile kikoto, kwa sababu mambo haya yako ni kwa jina ya shekhe, inaharibiwa jina ya shekhe.
Ndio.
Kwa sababu hii inatakikana isisitizwe, izungumziwe hata wakati mwingine katika ile kipindi ya kikoto na kadhalika.
Okay.
Na alafu wao vile hiyo maneno inasema hapo kusuluhisha hapo, afadhali vile huyo mume alivyosema wasuluhishe kwa nyumbani. Sasa kule ni lodging, atakaa saa ngapi?
Ndio.
Watavurugana hapo saa ngapi? Waende wamalizie shida zao huko nyumbani huko. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana Abkul Senior Salat Hassan, shukran sana kwa ujumbe wako. Nikiangalia rafa hapa unasema asalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Lakini wacha kwanza nishike simu moja kabla nisome ujumbe kwa pamoja kwa mpigo. IQRA FM, hello.
Halo Samira, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Voice of Iqra.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana ndugu yetu Bin Juma, natumai uko salama.
Usalama, alhamdulillah. Nashukuru pia kupata wewe katika mada hii,
Karibu sana.
na kuna ilmu ambazo zinataka kwa watu kufundishwa na kujifundisha.
Ndio.
Unajua, kwanza kitu kimoja, hii masuala ya ruqya, ruqya inataka wewe mwenyewe ujisomee mwenyewe, sawa?
Ndio. Aha.
Kwa sababu wewe ndo unaelewa matatizo yako mwenyewe na moyo wako.
Ndio.
Usikie hiyo ukizungumzia kuhusu rohani na nini, ushafahamu?
Ndio.
Haya ni mambo ya kimoyo, mambo ambayo yanaendelea ndani wewe mwenyewe.
Abu Huraira anauliza hiyo ruhani ni nini, hajui.
Rohani kuna mambo mengi, subhanallah, atafuatilia hata atayafahamu.
Naam.
Lakini kitu kikubwa ni kwa unajua hii ruqya imetangazwa na njia nyingi mbaya,
Naam. Mhm. Ndio.
ndio watu na unakuta wenye kupata matatizo mengi ni wanawake hawa, na hawa wanawake ndio wanakwenda kutafuta waalimu, na kwenda kutafuta hawa waalimu ndio wanapata hawa waalimu matapeli, na katika hawa waalimu matapeli ndio wanakuja kuharibu jina la Uislamu ambalo lilisimamishwa na haki.
Ndio, ndio. Ndio. Mhm. Mhm. Ndio.
Ushaona?
Mhm.
Kwa hivyo kwanza inataka itolewe elimu kwa hawa mabinti, na mara nyingi naona kuna kabila fulani ndio liko na matatizo haya sana.
Mhm. Ndio.
Yaani kuna makabila fulani ndio utaona wanabobea sana kwa haya mambo ya rukia, kwenda kusomewa somewa, kutafuta waalimu, na hizi ni vitu ambazo zinaharibu sana jamii ya Kiislamu.
Mhm. Mm.
Ushaona?
Ndio, ndio, ndio.
Na kuingilia katika hizi habari, unaona kuitwa shekh, shekh iko na maana mingi sana.
Mm. Mm. Ndio.
Unaweza kuwa ni mtu mwenye mali yako, pesa zako, cheo na kila kitu, ukapata jina shekh, ushaona, ukawa uko na elimu na kila kitu, lakini ajabu ingekuwa ni imam, huyu ameitwa imam ama ameitwa jina lingine, hapo ingekuwa ni hatari kubwa, kwa sababu maimamu lazima wawe waadilifu, ushaona
Mm. Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
eh? Kuja kushika mtu mpaka ndani ya chumba kile alichokuwako na kudhihirika yale ambayo yalikuwa yanatendeka, alafu tena ukasikia mwanamke akasomea mwanamke mwingine ruqya,
Mhm. Ndio. Ndio. Aha.
yani wajua uchafu unaweza ingiaje? Yani Qur'ani inaweza ingiaje ndani ya uchafu
Ndio, ndio.
eh? Ama Qur'ani unaweza somewa?
Ehe. Haiwezi.
Haiwezi.
Mhm.
Ushafahamu mambo yasiokuwa ya sawa sawa, upeleke Qur'ani kusoma.
Ndio.
Ushaona ni mambo ya kiganga ganga haya eh?
Ndio, ndio.
Na haya ndio maneno mabovu na si mazuri, ushafahamu eh?
Mhm, ndio.
Kwa hiyo mimi naona katika pande zote, yani hii elimu bado inatakiwa isomeshwe sana, watu wafahamishwe sana, lakini mimi simuoni huyu shekhe kwa muda mrefu hiyo amekuwa, mimi sioni hata kama audhu billahi, Mwenyezi Mungu anisamehe kumuita shekhe, lakini mtu mrongo si mtu mzuri, mtu mrongo si mtu mzuri, Samira, kwa sababu kama amedanganya kwa miaka yote, ako na wake wawili.
Ndio, ndio. Mm. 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 Naam. Kweli kabisa. Naam.
Alipotaka kumuoa mke wa kwanza alifanya nini?
Mhm.
Alifata kaoa, sio?
Ndio, alifuata kaoa.
Alipotaka mke wa pili
Alimfuata kaoa.
akamuoa, sio? Kwa nini watatu iwe ni masuala kama haya?
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo aidha kulikutokea uchafu kama huu huko mwanzo, ndio ukaja uchafu wa pili na watatu huu ambao ndio ulikuwa unafuatilia, ushaona?
Mhm. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo masuala hapa ni kama vile tu ni Abu Muhammad amezungumza.
Mhm.
Hawa ni watu wachafu ama ni watu ambao hawaeleweki, ni watu ambao wanafaa yani wao wenyewe waelewane vile watamaliza hii kitu, lakini kisawasawa, ukiwa umeshikwa katika jambo kama hili, ushafahamu?
Mm. Mhm. Mhm.
Yani wewe, yani kama ni mume amemshika mke wake katika jambo kama hili na amedhihiri kwa hivi ndivyo ilivyo, kule ile ni talaka moja kwa moja, ushafahamu?
Mhm. Ndio. Okay.
Ikiwa ni kwa mke pia ni talaka vile moja kwa moja. Sasa lakini inategemea na mtu mwenyewe, kwa sababu how will you believe tomorrow Huyu mtu atarekebishika, atakuwa sawa sawa.
Ndio. Mhm.
Ikiwa ni miaka kama vile umezungumza. Alafu kitu ya ajabu mimi naiona hapa pia, Samira dadangu, muda wa kutoka Nairobi ya kutoka Machakos ama sijui ni wapi mpaka kuja Nairobi, alafu uchukue na matatu ufike mpaka Nairobi Lodge sijui.
Ndio.
Huyu mwanamke bado amemkaba huyu bwana shingo mpaka ibidi
Alikuwa na nguvu kupita kiasi, alikuwa anatulia kisha
Subhanallah. Huyu bwana huyu,
na pia alikuwa anafanya fujo katika ile lodging. Kwa hiyo hakuna mtu angemtuliza.
subhanallah. Sasa imagine mpaka watu nani, polisi hawakuja, lakini simu ilikwenda mpaka nini ikaja.
Akapigiwa simu wale wanawake wakakuja mbio mbio.
Wallahi Mwenyezi Mungu atusaidishie salama, lakini mimi ningesema tu wanawake wajitahadhari, waache haya mambo ya kishenzi shenzi haya kuita wanaume kuja kuwasomea kama vile Salat alisema.
Naam. Ndio. Mhm.
Wewe unataka kusomewa bwana, wewe tafuta ndugu yako, tafuta babako, tafuta mtu muulize nani anamjua vizuri, aje wakae pale kwa nini, asikize ile Qur'ani inasomwa pale ni aina gani na aya zile zinasomwa ni za aina gani, ushafahamu, aweze kufahamika.
Ndio. Mhm. Ndio. Okay. Ndio.
Lakini wewe mwenyewe kujitoa tu kimasomaso na kila kitu, na kwanza ilikuwa hata si kwenda kumsomea huyu mwanamke, si ndio?
Si kwenda kumsomea, yani alikuwa amesingizia kuwa anaenda kufanya kazi ya kusomea na Rukia, lakini kumbe alikuwa anataka kukutana na huyu mwanamke.
Alikuwa na nia yake ilikuwa chafu, kwa nia chafu, sawa.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo si mwanamume mzuri. Kwa hivyo ni kutokamana na watu kama hawa.
Alright.
Yangu machache ni haya tu. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri nitamalizia hapa. Shukran sana wale wote ambao wameweza kuchangia kipindi wakanipigia simu. Lakini sitakuwa nimefanya haki ikiwa nitaondoka kama sijasoma ujumbe hapa. Nasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samira, mimi ni Aisha kutoka Kamulu. Maoni yangu, huyo jamaa kuna tamaa vipi kama angepatikana ataendelea na tabia yake mbaya. Wanawake hao wamwache huu jamaa koza atakuja kuwaletea ugonjwa. Mume huyo si mwaminifu na ana heshima kabisa. Asante sana, shukran sana dada yetu Aisha kwa maoni yako. Asante sana, shukran, tuko pamoja. Kitu ambacho hapa tunatakiwa kujifundisha, manake katika kila kisa ambacho huwa tunatoa hapa, msikilizaji, lazima kuna kitu ambacho tunafaa kujifunza. Kwanza kabisa, huyu mume hana uaminifu, huyu mume ni mzinifu, manake alitakiwa kumchukua huyu mwanamke ambaye ni hawara awe mke wa tatu. Ni nini ilikuwa ngumu sana kumchukua kama mke wa tatu? Akaamua wafanye zinaa, manake kitu ambacho walikuwa wanafanya ni zinaa, mpaka kukutana kwenye lodging. Huyu mwanamume ni mzinifu, na kitu ambacho kinakasirisha zaidi ni mtu ambaye anajulikana kama ni kiongozi wa dini, ni shekhe. Shekhe si jina ndogo, ni jina kubwa sana, ni jina la kiheshima. Kwa hiyo ukikuta shekhe anafanya jambo kama hili, basi ni jambo la aibu sana. Na sisi wanawake tusiwaamini kila mtu kwa kuwa anaweza kukusomea rukia. Rukia nzuri, unaambiwa kila siku rukia nzuri ni rukia ambayo unajisomea wewe mwenyewe. Manake ni vitu ambavyo vinafanyika, msikilizaji. Pili, kitu ambacho tunafaa kujifundisha ni kuwa hawa wanawake ni wanawake wazuri. Manake mwisho wa siku walikubali kwenda kufanya mazungumzo na wakamsamehea huyu mwanamume. Alright? Nafikiri ni kitu ambacho tumeweza kujifundisha siku ya leo. Asante sana msikilizaji. Saa 5 kasoro dakika 2, saa 5 kamili utakuwa unapokea muhtasari wa habari. Nafukuzwa studioni, ila tungeweza kuzungumza zaidi na zaidi. Msikilizaji, mpaka kesho utakapoleta mada nyingine tena. Naitwa Samira Galoro, zidi kwa nasi. Hii ni idhaa iliyo tofauti 95.0.